Ukisoma katika kitabu cha Danieli anasema hivi, tangu siku ile ya kwanza ulipoweka nia moyoni mwako kunitafuta juu ya jambo hili, nilikwisha kujibu. Sio hicho kitu, lakini saa hii nimekuja kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya maneno yako. Tayari anakuelezea pointi za maombi sehemu mbili. Moyoni mwake aliweka nia, Mungu akasikia, kwa sababu Mungu asikilize haya maneno, lakini alisubiria usiriasi wake wa kukikiri kilichoko moyoni kidhihirike wapi? Mwilini. Tena alikiongea sio kwa lelemama. Ukifuatilia kipindi cha Daniel, ilikuwa ni kipindi ambacho amewekewa nini? Zuio, hata kuomba wataki kuomba, lakini ndo kwanza alifungua madirisha akaanza kuomba akielekea uso wake hekaluni. Haupo kipindi cha Danieli kwamba unahofia ukiongea kuna mtu atahatarisha maisha yako. Hakuna. Upo katika nchi ambayo ina amani, ina uhuru wa kuabudu, una uwezo wa kupaza sauti yako na hakuna kukunyamazisha. Wewe upo hekaluni, kwa nini ubane sauti yako, maneno yako, kudhihirisha kile unachotaka Mungu afanye? Kwa nini? Lakini unakuta mtu kawaida tu, baba, I say. Siku moja nikawafunulia mstari wa Biblia unasema hivi, kwa kadri utakavyofungua kinywa chako ndivyo nitakavyokujaza kinywa chako.